Kuna tukio ambalo lilitokea tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024 huko maeneo ya Nyerere, kata ya Kazima, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Kuna mwendesha bajaji alimkuta mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa jina la Francis Agustino, ambaye alimkuta akiwa na jeneza, lakini ndani kukiwa na mwili wa mtoto mdogo. Baada ya kumuuliza akasema kwamba huyu mtoto ni mtoto wake, ameamua kuja kumfukua mwenyewe na kumweka kwa anasubiri usafiri ili aondoke naye ampeleke kwenye maombi. Lakini yule bajaji akaamua aondoke naye hadi kituo cha polisi. Kwa hiyo sisi katika kituo cha polisi tukamhoji, akasema, afande, huyu mtoto ni wa kwangu mimi, alifariki. Na kweli kuangalia msalaba tukakuta jina analolitaja ni kweli kwenye msalaba umeandikwa. Na jina kwenye msalaba limeandikwa kwamba Imelda Francis, na kuna ambaye ndio mtoto wa huyo mtuhumiwa. Kwa hiyo tulivyoona hivyo tukaamua kutafuta namba ya simu ya mzazi wake, hatukufanikiwa, lakini tukaamua kuondoka kwenda maeneo anakoishi. Tukamkuta babake mzazi. Babake mzazi akasema kweli mtoto huyu ni wa kwangu, akili yake sio nzuri, anaishi na mke wake hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo ilibidi tuondoke naye kwenda hospitali kuthibitisha kwamba kweli akili yake sio nzuri. Kwa hiyo baada ya kufika kwa daktari alituthibitishia katika vipimo, akathibitisha kwamba huyu mtuhumiwa hana akili nzuri. Kwa hiyo pale ilibidi tumkabidhi mwili wa marehemu babake ili waende wakauzike tena, labda kama anasali sana. Kwa hiyo yeye aliamini kwamba mtoto wake akimpeleka kule anaweza akawa mzima.
Aliamini au labda.
Aliamini, yani aliamini. Hamna mtu aliyomwambia, yani akili yake yeye anasema alioteshwa. Anasema usiku nilivyolala nikaoteshwa, niende nikamfukue mtoto kusudi nimpeleke kwenye maombi. Kwa hiyo atafufuka. Yani alioteshwa tu, hajaambiwa na mtu yoyote. Yeye alioteshwa. Kwa hiyo amelala usingizi, akaoteshwa kwamba aende akafukue, na kweli akaondoka. Usiku kwenda kuondoka usiku kwenda kufukua hilo kaburi. Ndo akakutana sasa na huyo bajaji, ndio akawa anaomba anasimamisha lift sasa, akashtuka. Akamwambia twende nikuweke, lakini akamleta kwetu kituoni, lakini aliota njozi. Na usiku huo akaamua kuondoka kuchukua jembe lake, akaenda akachimba, akachimbua. Basi ndivyo ilivyokuwepo. Sio kwamba kuna mtu alimwambia, hapana, ni akili yake mwenyewe na hizo njozi zake alizoziota usiku.